Hii ni Highland Estates Stadium asubuhi ya leo, mtazamaji wa Ayoma Media popote pale ulipo, idhiri kwako idhiri kwangu, Jumatatu ya Aprili 10 mwaka 2023, na kualika kukuarifu tu kwamba tuko hapa katika uwanja huu kuelekea mchezo wa jioni ya leo ambao unakwenda kuwakutanisha wenyeji Ihefu Sports Club dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba Lunyasi katika uwanja huu huu ambao ndio uwanja pekee wenye tuzo kwa mwaka 2023. Vipo viwanja vimepata tuzo, lakini huu ni kwa mwaka 2023, Januari, Februari pamoja na Machi wenyewe umechukua kupitia kwa meneja wake Malule Omari. Karibu tuzungumze naye, meneja mwenye tuzo mwaka 2023, tuzo tatu mfululizo, tunaweza tukaita hat trick ama treble kwenye michuano mbalimbali. Meneja, kwema?
Kwema, kwanza Mambo safi.
Mambo mazuri? Napenda sawa sawa. Naam.
Niko safi, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, nimeamka salama.
Vipi, tuambie hali ya uwanja kwanza asubuhi ya leo kuelekea mchezo jioni?
Hali ya uwanja kila kitu kimekamilika kwa 100%. Ni kusubiri tu timu jioni zije basi mechi ipigwe.
Mechi ipigwe. Inazingatia na kanuni zote, hakuna shaka.
Yani kiwanja kisha kaguliwa, nahisi wa Nefocus na uwanja wamepitia kila kitu, miundombinu yote, yani kiwanja kiko tayari kwa ajili ya mchezo wa jioni wa Ihefu dhidi ya Simba.
Kwa hapa leo tushuhudie mbungi la kwenda.
Hapa kama mimi meneja, kwanza kujivunia kupata tunzo tatu sio kitu kidogo wala sio kitu rahisi. Nahisi jopo la majaji wanayefuatilia kanuni za viwanja nahisi wamefanya kitu kilichokuwa sahihi, kwa sababu hata ukiangalia uwanja mandhari kweli yanapendeza. Uwanja upo katika misingi ambayo inasimamiwa vizuri. Kwa hiyo napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, kazi ninayoifanya na ndio juhudi ninazoonyeshwa na wanayetoa tunzo.
Siri ni nini meneja?
Siri ni kufanya kazi kwa juhudi, kwa sababu mimi najua viwanja vingi vina changamoto, lakini mimi kama meneja nafanya kazi yangu kupitia nguvu yangu, kwa sababu najua ndio ajira yangu. Kwa hiyo na focus na kazi yangu. Nikiamka asubuhi najua hapa nianzie hapa, mchana nianzie hapa, jioni nianzie hapa. Yani kwa hiyo tofauti na kuweka watu wengine kuwa bwana msaidizi wangu fanya hapa, mimi na focus mwenyewe kazi yangu ya mikono yangu.
Manake kuna wengine wanakuwa wao wanajifanyia yeye ndo bosi.
Ndio bosi kuwa bwana toa janiri, mimi linapohusika kulima nalima mwenyewe, panapohusika kupaka rangi napaka mwenyewe, panapohusika kufyeka uwanja nafyeka mwenyewe. Kwa hiyo nazingatia misingi yote, kwa hiyo kazi naifanya mimi kama mimi mwenyewe.
Kwa maana yake hapa inakutofautisha na wale wengine ambao mtu anaweza kachukua vijana kuambia bwana katengenezeni uwanja, kakateni nyasi, kapakeni rangi. Tofauti yake na wewe unaingia field mwenyewe.
Mimi hata ukiniambia leo bwana meneja, huu uwanja mechi ya Simba umejiandaje, nitakwambia nimeanza kukata majani na mwagilia mwenyewe, yani kila kitu. Msaidizi wangu ninaye mmoja tu. Yani uwanja unaouona wote, management yote tuko wawili, mimi na msaidizi wangu. Kwa hiyo kinachohusika kufanya nitalima pembeni, nitasafisha dressing room, yani ni mimi mwenyewe na msaidizi wangu. Ndio maana unaona nafanya kazi ya mikono yangu inakuwa bora zaidi.
Maana hii ni ile tunaita kwamba fanya kazi yako kwa moyo.
Yeah, ndio ninavyojitolea mimi.
Bana, hongera sana meneja.
Nashukuru sana.
Lakini na namna ninavyoangalia hivi tunaweza tukashuhudia tuzo nyingine mwezi Aprili.
Na naweza nikasema tuzo nilizozipata zote tatu mfululizo, naweza nikasema ni chachu, lakini pia katika uwanja huu kuna vitu tumeviongeza vingi zaidi. Nahisi hata kama wanayetoa tunzo wakiona tena wanaweza wakasema ni uwanja unayestahili tunzo nyingine, kwa sababu nahisi hata ukiangalia hali ya uwanja ulivyo, tumebadilisha mabango ni tofauti na yani tumebadilisha mabango, yani ni kiasi kwamba ukiangalia uwanja unaweza ukasema uwanja haupo Tanzania. Yeah.
Idea ya mabango hii imetokana na wewe mwenyewe ama ni namna ambavyo
Management sijajua mabosi wangu na watu wengine, lakini mimi kama mfanyakazi wa uwanjani idea imeletwa, tumepambana na mafundi, ndio maana hali ilivyokuwepo. Nahisi watu wanaeangalia mechi jioni watahisi kabisa uwanja kweli ulistahili.
Maana mabango jinsi yalivyosimama kama yale ya elektroniki yale.
Ya, yani ndio nahisi miundombinu ilivyowekwa kwa sasa hivi viwanja, nahisi hiki itakuwa kama ndio mfano kwa mara ya kwanza.
Bana meneja, mimi nikushukuru sana, nikutakie kazi njema.
Namshukuru sana na mimi.
Na mtazamaji wa Ayoma Media, huyo ni meneja wa uwanja Malule Omari hapa katika uwanja huu wa Highland Estates, uwanja unaomilikiwa na Ihefu Sports Club, wajukuu wa Mbogo Maji, ambao leo wanakwenda kukipiga dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba Lunyasi, mnyama mkali wa mwituni. Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa, niko na Jafet Mipango. Nikwambia wakati huu Ni kuonyesha sasa hali ya uwanja namna ilivyo. Uwanja huu ambao umechukua tuzo tatu mfululizo kwa mwaka 2023, Januari, Februari pamoja na Machi, tuzo ambazo ripoti ambayo imetokana kwenye bodi ya ligi iliyotolewa kati ambayo ilimpa nafasi kocha wa Simba pamoja na mchezaji wake Jean Baleke kuchukua wao kuwa ndio vinara kwenye tuzo hizo za mwezi Machi. Kocha Robertinho kocha bora wa mwezi, wakati Jean Baleke akiwa mchezaji bora wa mwezi. Malule Omari yeye ni meneja bora wa uwanja kutokea hapa Highland Estates. Karibu sasa ushuhudie namna uwanja jinsi ulivyo kutokea hapa Highland Estates. Tunashuhudia nyasi namna zilivyokatwa, wastani ule ambao wenyewe Simba wanasema boli itembee. Hapana shaka hapa boli itatembea na kila mmoja ataonekana katika kile ambacho anakiweza. Shughuli iliyomshinda Yanga Afrika, iliyomshinda Azam, je, wekundu wa Msimbazi Simba shughuli itakuwa namna gani? Ndio jambo ambalo linasubiriwa hapa kushuhudiwa jioni ya leo kuanzia majira ya saa 10 za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Je, itakuwa ni mbungi ile ambayo Robertinho na kikosi chake walionyesha kwenye uwanja wa Chamazi, ama leo Ihefu watakuja tofauti na ilivyokuwa katika mechi ile waliocheza kwenye uwanja wa Chamazi, mechi ambayo ilikuwa ni ya FA. Lakini hivi ndivyo ilivyo hali ya uwanja wa Highland Estates Stadium ikiwa una meremeta namna hii kwa muonekano mzuri kweli kweli, rangi zake nyeupe na bluu zikiwa zimepambwa kama ambavyo nashuhudia hivyo, wajukuu wa Mbogo Maji wakiwa kazi kweli kweli, wenyewe wanakuambia Mbarali kwetu, hana wasiwasi, na wanachoamini wao ni kwamba hapa kwa kupitia kwa msemaji wao Peter Andrew alituambia kwamba hapa kilichomshinda Yanga, kilichomshinda Azam kitakwenda pia kumshinda mnyama mkali wa mwituni wekundu wa Msimbazi Simba, chini ya benchi lake la ufundi linaloongozwa na mwalimu Roberto Alviera pamoja na msaidizi wake Pep Guardiola Mnene Juma Ramadhani Mgunda. Tunachosubiri sisi ni kushuhudia, je, itakuwa vivyo ilivyo ama ndivyo ilivyo sivyo. Tunasubiri tuweze kushuhudia namna ilivyo. Nyasi ziko vizuri, uwanja uko vizuri, unameremeta namna hii. Jina langu na Alhaji Zuberi Mputa, sambamba nami ni Jafet wa Mipango. Karibu endelea kushuhudia namna ambavyo uwanja wa Highland Estates jinsi unavyoonekana na unavyomeremeta tayari kwa mchezo wa jioni ya leo.